Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Anfal, katika surati al-Anfal. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Yasalunaka anil anfal, wanakuuliza ewe Muhammad juu ya mali iliyotekwa ngawira igawiwe vipi? Qulil anfalu lillahi warrasuli, sema ewe Muhammad uambie mali iliyotekwa ngawira ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hivyo fuateni vile mtakavyokuwa mmegawiwa. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, na muogopeni Mwenyezi Mungu na mumtii na musuluhishe mambo baina yenu. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na pindi wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutetemeka, imani zao huongezeka. Wa ila rabbihim yatawakkalun, na humtegemea Mwenyezi Mungu pekee, hawana kutegemea mizimu, mashetani, makaburi wala vinginevyo. Hao ndio waumini wa kweli. Alladhina yuqimuna as-salati wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao wanasimamisha swala tano na juu ya vile ambavyo tulivyowapa wanavitoa katika haki. Ulaika humul mu'minuna haqq, hao niliowaorodhesha hapa ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, na waumini wa kweli hao wana daraja kubwa mbele ya Mola wao. Wa maghfiratun, na wana msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa rizqun karim, na wana riziki kubwa kuliko asiyekuwa muumini wa kweli. Sikuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa hayo, nimalizie kwa kusema wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.